Nimeshawahi kusema mahali pengine kwamba katika maisha ya mtu wa kawaida anaishia kutumia takriban miaka 5 akisubiri kwenye foleni kwa jambo fulani, iwe ni kwenye foleni ya magari au kwenye mgahawa au kwenye simu. Miaka 5 ya kusubiri. Lakini kama mtu huyo huyo kwa njia nyingine hakuwahi kukosa ibada ya kanisa kila Jumapili asubuhi maisha yake yote, baada ya miaka 70 angekuwa ametumia miezi 5.5 tu kanisani. Kwa hiyo miaka 5 kwenye foleni na miezi 5 tu kanisani. Unadhani Mungu angevutiwa na hilo? Unajua, nimekutana na watu wengi wanaofikiri wako sawa na Mungu kwa sababu wanaenda kanisani labda miezi michache tu katika maisha yao yote. Kwa hiyo nini kinamvutia Mungu? Mtu anawezaje kuwa sawa na Mungu? Kwa kwenda kwenye ibada nyingi zaidi za kanisa, labda kwa kubatizwa au kupakwa mafuta kanisani, au labda kualika watu waje pamoja na wewe. Kweli ni kwamba utatumia muda mwingi kulala katika maisha yako kuliko utakavyowahi kutumia kufanya jambo jema. Kwa hiyo tena swali linabaki, unafanyaje ili uwe sawa na Mungu? Sasa basi, hapa katika Warumi 4, Paulo ametuletea watu wawili ambao taifa la Israeli lingefikiri wako sawa na Mungu, Baba Abrahamu na Mfalme Daudi. Walikuwa watu wawili mashuhuri zaidi katika historia ya Israeli, lakini Paulo ameonyesha kwamba kurasa za Agano la Kale zinaonyesha Abrahamu na Daudi walikuwa watu wenye dhambi. Walikuwa na hatia ya kusema uongo, uzinzi, kuwa na wake wengi na uuaji. Hata hawa watu wawili hawakustahili kwenda mbinguni. Lakini hadi sasa katika uchambuzi wetu wa Warumi, Paulo ameweka wazi kwamba watu hawa kwa kweli walikuwa sawa na Mungu. Walihesabiwa haki na Mungu kwa imani tu. Sasa katika hatua hii, Paulo anatarajia wasikilizaji kusema, sawa Paulo, umetuthibitishia kwamba hawa watu wawili, unajua, walikuwa wenye dhambi, walitenda dhambi dhidi ya Mungu, lakini usisahau walitahiriwa. Walikuwa na alama ya kimwili ya agano, kwa hiyo Mungu angewabariki moja kwa moja kwa wokovu. Sasa hapa ndipo Paulo anaandika katika sura ya 4 mistari ya 9 hadi 10. Je, baraka hii basi ni kwa waliotahiriwa tu au pia kwa wasiotahiriwa? Maana tunasema kwamba imani ilihesabiwa kwa Ibrahimu kuwa haki. Ilikuwaje basi ilihesabiwa kwake? Je, ilikuwa kabla au baada ya kutahiriwa kwake? Haikuwa baada, bali kabla ya kutahiriwa kwake. Sasa hili ni jambo muhimu sana hapa. Kile ambacho Paulo anafanya ni kuwakumbusha wasomaji wake Wayahudi kuhusu mpangilio wa matukio kihistoria. Ibrahimu alitahiriwa wakati mwanawe Ishmaeli alikuwa na umri wa miaka 13. Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 99, na yote hayo yameandikwa nyuma katika Mwanzo 17. Lakini ukirudi nyuma kwenye Mwanzo 15, angalau miaka 14 kabla, tunasoma katika mstari wa 6 kwamba yeye, yaani Ibrahimu, alimwamini Bwana na Bwana akamhesabia haki. Kwa maneno mengine, Mungu alimhesabia Ibrahimu haki kwa imani, na ukifanya hesabu, Ibrahimu alipatanishwa na Mungu miaka 14 kabla hajatahiriwa. Na huo ndio hoja ya Paulo hapa katika Warumi 4, ambapo anasema katika mstari wa 11, Ibrahimu alipokea ishara ya tohara kama muhuri wa ile haki aliyokuwa nayo kwa imani alipokuwa bado hajatahiriwa. Lazima nikuambie, hii ni habari ya kushangaza hapa. Ibrahimu alikuwa sawa na Mungu miaka mingi kabla hajatahiriwa. Tohara ilikuwa ishara ya kimwili ya agano ambalo Mungu alimpa Ibrahimu na wazao wake, na Ibrahimu alipokea alama hiyo muda mrefu baada ya kuhesabiwa kuwa mwenye haki au kuwa sawa na Mungu. Hivyo basi, hiki ndicho kinachotokea. Wakati Paulo anaandika haya, Wayahudi walikuwa wamesahau kusudi la ishara hiyo na walikuwa wamevutiwa sana na ishara yenyewe.
Hata marabi walikuwa wanafundisha kwamba tohara ingeweza kumwokoa mtu kutoka kwenye hukumu ya Mungu. Kuna tafsiri ya Kiyahudi inayoitwa Midrash na inaandika kwamba Mungu aliapa kwa Ibrahimu kwamba hakuna mtu yeyote aliyetahiriwa ambaye angepelekwa motoni. Huenda ukakumbuka mkanganyiko kuhusu suala hili la tohara ambao karibu uligawanya kanisa la mwanzo kule Yerusalemu. Katika safari yetu ya hekima tuliporudi kwenye kitabu cha Matendo sura ya 15, tuliangalia mjadala, tulisikia majadiliano kuhusu kama waumini wapya wa mataifa walipaswa kutahiriwa walipojiunga na kanisa. Basi waliitisha baraza na uamuzi sahihi ulifanyika kuwaruhusu watu wa mataifa kuwa wanachama kamili wa kanisa bila kutahiriwa. Kwa hiyo kama haki haikupatikana kwa kutahiriwa, basi ilikuwa na kusudi gani? Kwa nini Mungu alimtaka hili Ibrahimu na wazao wake katika Agano la Kale? Basi Paulo anajibu swali hilo hapa mwanzoni mwa mstari wa 11. Tena Paulo anaandika, Ibrahimu alipokea ishara ya tohara kama muhuri wa haki aliyokuwa nayo kwa imani. Sasa angalia kwa makini maneno hayo mawili. Tohara ilikuwa ishara na muhuri. Sasa ishara inaelekeza kwenye kitu muhimu zaidi kuliko ishara yenyewe. Fikiria hivi: ikiwa umekuwa ukisafiri kwenda nyumbani siku nzima na umechoka na una njaa, utafurahi kuona ishara hiyo ya barabarani inayokuambia eneo lako, mji wako uko umbali wa maili 20. Sasa hautasogea na kuegesha kwa ishara hiyo. Utaenda kukumbatia ishara hiyo. Ishara hiyo inaashiria ukweli kwamba nyumba iko mbele tu. Watu wa Kiyahudi walikuwa wamesahau kwamba ishara hii ya tohara iliashiria ukweli kwamba Mungu alikuwa amechagua kuanzisha agano lake pamoja nao. Ilikuwa ni ishara ya agano lao, na nyumba hiyo, vema, hiyo ni nchi ya ahadi, ilikuwa mbele tu. Acha nikuonyeshe kwa njia nyingine. Pete yangu ya ndoa ni ishara kwamba nimeolewa, mimi ni mali ya mtu mwingine. Sasa si kwamba nimependa pete yangu ya ndoa. Mimi siwezi kuzungumza na pete yangu. Kama nitafanya hivyo, unapaswa kumpigia mtu aje kunisaidia. Ikiwa nitapoteza pete yangu, hiyo haimaanishi kwamba sijaolewa pia. Vivyo hivyo, tohara ilikuwa ishara kwamba Ibrahimu ni wa Mungu, lakini mtu leo anaweza kuwa wa Mungu akiwa na tohara au bila tohara. Sasa swali la Paulo hapa katika mstari wa 9 hadi 12 ni hili, swali hili muhimu. Je, kutahiriwa kulimwokoa Abrahamu? Naam, jibu la hilo ni hapana kabisa. Paulo pia anaelezea tohara si tu kama ishara, lakini kama muhuri. Kweli huko nyuma katika siku hizi, muhuri uliowekwa kwenye udongo au nta uliunganishwa kwenye hati na kuzithibitisha. Muhuri huo leo kwenye pasipoti yako ni tamko la uraia wako. Tohara ilitolewa kama muhuri wa kimwili. Hiyo ina maana gani? Ina maana ni kuwasilisha ukweli kwamba watu wa Kiyahudi walikuwa raia wa taifa la Kiyahudi. Sasa walichoshindwa kuelewa ni kwamba kuwa na muhuri wa kimwili hakukuhakikishi uhusiano wa kiroho na Mungu. Hiyo huja kwa imani pekee. Vipi leo? Naam, leo wafuasi wa Kristo katika kipindi cha Agano Jipya wamepewa muhuri wa kiroho pia. Paulo anaandika katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 13, mlipoamini ndani yake mlitiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu aliyeahidiwa. Hivyo basi, hapa ndipo hoja ya kushangaza ambayo Paulo anatoa katika mistari ya 11 na 12 ya Warumi sura ya 4. Ibrahimu alikuwa sahihi mbele za Mungu muda mrefu kabla hajatahiriwa. Sasa Ibrahimu ni mwakilishi, baba kwa namna fulani, wa wote wanaoamini. Paulo anaandika hapa, wote pia wanaotembea katika nyayo za imani ambayo baba yetu Ibrahimu alikuwa nayo kabla hajatahiriwa. Hivyo usikose kuelewa hoja hii muhimu hapa.
Hakuna mtu anayekuwa sahihi mbele za Mungu kwa kutahiriwa au kwa kusema ukweli, kwa ibada nyingine yoyote ya kidini. Ni kwa imani tu katika neno la Mungu. Basi fikiria tu kuhusu imani ya Ibrahimu katika neno la Mungu. Hakuwahi kuona utimilifu kamili wa ahadi ya Mungu katika maisha yake. Ibrahimu hakuwahi kumiliki ardhi yoyote katika kile kinachoitwa Israeli ya leo, isipokuwa lile shamba dogo lenye pango alilomzika Sara mke wake. Ibrahimu pia alimwamini Yesu Masihi bila ya kumwona uso kwa uso. Hatujui ni kiasi gani Mungu alimfunulia Ibrahimu kuhusu Yesu, lakini Paulo anaandika katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 8 maneno haya muhimu kwamba Mungu ambaye angewahesabia haki watu wa mataifa kwa imani alimhubiria Ibrahimu Injili mapema akisema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Basi kwa hakika kama Masihi alitokana na Ibrahimu, Yesu ndiye baraka kuu zaidi kwa ulimwengu mzima leo. Kila mtu anayemwamini Kristo basi ni wana na binti za kiroho za Ibrahimu, si kwa sababu ya ukoo wowote wa kimwili au alama, lakini kwa sababu ya maisha ya kiroho yaliyoumbwa ndani yetu na Roho ya Mungu ambaye ametutia muhuri hadi siku ya ukombozi wetu wa mwisho. Naam, kwa hilo hatuna wakati wa leo, wapendwa. Hata tutakaposafiri tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.